Halo. Mamdogo mwenzangu nilioyakuta huko balaa. Mwenzangu huyu mchumba yenyewe nilomkuta huku ni babu babu babu. Ndiyo. Ndo mjomba wake fulani mzee. Na ndo hivyo narudi hapa, naenda kuchukua begi langu narudi huko nyumbani. Siwezi tena kuendelea kukaa hapa na wala sihitaji kuolewa tena. Mambo mengine tutaongea baadaye nikifika. Aya, sawa.
We Otea, kulikoni?
Narudi mjini.
Nisamehe sana rafiki yangu, lakini hivi kweli hutaki kuolewa na anko wangu?
Ndiyo, sitaki kuolewa.
Sawa basi, naomba dakika moja tu nikusindikize. Otea ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumeshibana sana, lake langu, langu lake, na yeye ndiye aliyeniambia kuwa ana shida ya kuolewa ili tu apate kusitirika, kwa kuwa mjomba wangu naye alikuwa na shida ya mke, nikaona sio mbaya kuwakutanisha. Mbaya zaidi sasa, kejeli na madharau aliyoonyesha kwa mjomba wangu ndiyo yaliyonifanya nimfanye vile, kwa maana ningemwacha vipi angefika mjini? Anko Chanda, rudi nyumbani haraka, kuna tatizo limetokea.
Haya, sawa, narudi. Furaha, kuna tatizo gani lilotokea hapa?
Nimeongea na Otea kila kitu, cha ajabu leo amenikatalia. Akaingia ndani kwa spidi, kaenda dukani kununua vocha, karudi kabeba begi, anaondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia Otea amerudi zake mjini?
Hapana ankoli, mimi nisingekubali hilo litokee. Nimempiga wenge, yuko zake ndani.
Furaha, umekosea, umekosea sana. Ungemwacha tuondoke zake.
Ankoli, hivi unajua akirudi mjini ataongea nini kwa marafiki zangu? Atanitia aibu.
Nilikwambia mimi mjomba wako nina tatizo. Na sijui tatizo hili nani amenipa. Maana katika kijiji hiki hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kunipenda mimi. Hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kukubali kuishi na mimi. Lakini wewe ndio haya uliyoyataka. Na ukanihakikishia kabisa kwamba utaniletea mtu aje kuwa shangazi yako. Ona sasa. Ona sasa Furaha kilichotokea. Nikuombe kitu. Nenda kamtoe Wenge Otea. Arudi zake mjini akaanze maisha yake. Kwa maana hatuwezi kulazimisha mapenzi. Mtu kama hakutaki hakutaki tu. Hata kama tutalazimisha kwa nguvu za kiza, bado tutakuwa tumefanya mapenzi ya kulazimisha na mapenzi ya dhambi. Hiyo ndoa Mungu hatoibariki. Hata kama kuna wakati tunafanya vitendo vya kizambi, lakini sio ndoa ya Furaha. Ache na maisha yake.
Hapana ankole, sipo tayari kwa hilo. Akifika kule mjini ule atatuzalilisha sana.
Sikiliza Furaha, nitakachokifanya mimi nitamtia Wenge sahau. Hata akifika huko mjini hakuna chochote atachokifanya, hakuna yeyote atamhadithia chochote. Nenda kamtoe Wenge.
Sawa anko wangu, nitafanya hivyo.
Mungu, hebu naomba nitolee nuksi hii. Nami nina moyo, nami natamani niwe na familia yangu, nami natamani niwe naitwa baba, nami natamani niwe naitwa mume. Ah!
Yule anaitwa Sabra na hawezi kuongea, nikiwa na maana ni bubu.
We Sabra,
Ina maana hawezi kuongea hata kidogo.
Sasa na wewe mtu mwenye matabaka mawili unaongea nini? Haujulikani bubu au mzima. Hana.
Na ndo maana akaitwa bubu.
We Mila.
Hivi yule akikasirika au akiwa na furaha unaweza ukamtambua vipi?
We ni bubu gani ambaye unasikia kuongea uongei?